بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. قال محدث العصر أبو عبد الرحمن الألباني رحمه الله تعالى، tukiwa tunazungumzia mlango wa 11, mlango wa kumkafini mayit na kumvika sanda mayit, mlango wa kumkafini na kumvika sanda mayit. Suala la 34 ilikuwa sanda au thamani ya sanda, hivyo vitoke katika mali ya mayit, vitoke katika mali ya marehemu. Tukasoma hadithi na dalili katika hilo. Suala la 35 ambalo darsa la kuanzia leo insha Allah, anasema rahimahullah: وينبغي يكون الكفن طائلا سابغا يستر جميع بدنه، لحديث جابر ابن عبد الله رضي الله عنه. وينبغي، na inatakikana au inapasa, wayaghi, na inatakikana, an yakuna alkafanu taila, sanda iwe nzuri ndefu, sabigha, ambayo itamtosheleza mayit, sabigha, yenye kumtosha na kumwenea. Na neno sabigh utaliona katika fiqhi, wanataja isbaghul wudu'i ala almakarih. Hii ni hadithi, isbaghul wudu'i ala almakarih, isbaghu, sabigha, isbaghu. Na kwenye Qur'ani wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina. Asbagha, isbagh, amemimina zikakutosheni juu yenu neema zake za nje na za ndani. Na katika hadithi isbaghul wudu'i ala almakarih wa kathratu alkhuta ila almasajid fadhalikum arribat, fadhalikum arribat. Isbaghul wudu'i ala almakarih, kufikisha maji ala almakarihi juu ya kauli mbili. Ala almakarihi, wako waliosema kufikisha vizuri maji kwenye viungo vya udhu, isbaghul wudhu'i, kufikisha vizuri maji katika viungo vya udhu. Kwa hiyo kama ni mkono, ile sehemu ambayo kwamba yatakikana maji yafike, basi maji yamefika. Isbaghul wudhu'i ala almakarih. Maana ya pili almakarih, kwa maana ya kuchukua udhu na kutawadha vyema na kufikisha maji ipasavyo, ala almakarihi, hata kama kutatokea hali ya uchukivu. Hali ya uchukivu kama vipi? Maji yana baridi sana na muda wa swala umefika, watakiwa utawadhi kwa swali. Hii ni katika almakari. Au maji ya moto sana, maji yamekaa juani, muda wa swala umefika, watakiwa uchukue udhu, basi unachukua ala almakari, juu ya uchukivu wake. Kwa hiyo isbagh ni kuenea na kutoshea kwa kitu. Sanda inatakiwa iwe tailan sabighan, kwa maana hii ambayo tumeitaja. Yasturu jamia badanihi, ambayo itastiri mwili wake wote, mwili wake wote, yani mwili wote wa mayit. Sanda inatakikana iwe hivyo. Ushahidi wa haya anasema li hadithi Jabir, kwa dalili ya ushahidi wa hadithi Jabir ibn Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama khataba yauma, alikhutubia siku moja. Fadhakara rajulan min ashabihi, katika khutba yake akamtaja mmoja katika maswahaba wake, qubida, aliyefishwa, Qubida, aliyefishwa, tuufia, mata, amefariki. Fakufina fi kafanin ghairi ta'ilin, akawa amekiniwa na kutiwa katika sanda ghairi ta'ilin, hiyo sanda ghairi ta'il, yani maana yake haqir, dhalili, dhalili hiyo sanda haqir, duni, ghairi kamili sitri, haistiri kiukamilifu. Wa qubira laylan, na akawa amezikwa wakati wa usiku. Fazajara an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, mtume akakemea jambo hilo, an yuqbara ar-rajul bil-layli, akakemea mtume sallallahu alayhi wasallam mtu asizikwe usiku, hata yusalla alayhi, mpaka aswaliwe. Kwa hiyo katazo la kukataza asizikwe usiku mpaka aswaliwe lina sababu. Baadhi ya ahlul ilm wanasema sababu yake anna ad-dafna nahara yahduruhu kathiruna minan nas wa yusalluna alayhi, kumzika maiti wakati wa mchana hilo hupelekea maiti huu na swala hii ikahudhuriwa na wengi katika watu, na bila shaka kukithiri waswaliaji kwa mayit hilo ni nzuri zaidi, linapendeza zaidi kwa mayit, kwa maslahi ya mayit. Kila wanapokuwa wengi ni bora zaidi, kwa sababu ya maombezi yao kwa Allah tabaraka wa taala. Imekuja hadith kama atakufa mtu akaswaliwa na watu 40, akaswaliwa na watu 40, hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote, kwa maana wakawa ni watu wa tauhid, isipokuwa Allah atakubali uombezi wao juu ya ndugu yao. Kwa hiyo hekima ya kukataza kwamba asizikwe usiku mpaka aswaliwe ni kwa sababu wakati wa mchana huhudhuria wengi katika kuswalia maiti. Kwa nini? Kwa sababu hawa wajaji washafahamu kwamba kuna malipo makubwa yanayopatikana kwa yule ambaye atamswalia maiti. Kweli si kweli? Hadithi ya Abu Huraira muttafaqun alayhi, atakayeshuhudia swala ya jeneza akahudhuria na yeye akawa miongoni mwa wenye kuswali, falahu qirat, atapata qirati. Waman shahidaha hatta tudfan falahu qiran, atakayehudhuria swala ya jeneza akamsindikiza mpaka azikwe kwenye kaburi lake, huyu aliyefanya haya mawili atapata qirati mbili. Na hii lugha ya qirat ilikuwa ngeni kwa masahaba radhiallahu anhum. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamal qiratan, qirati mbili hizo ni nini? Akasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mithlu aljabalaini al'azimaini asgharuhuma mithlu jabali Uhud, ni mfano wa milima miwili mikubwa thawabu atapata atakayefanya hayo. Ule mdogo ni sawasawa na mlima wa Uhudi. Malipo makubwa au sio makubwa? Kwa kuswalia tu swala ambayo haizidi dakika 5, kwa kumsindikiza maiti mpaka kwenye kaburi, jambo ambalo kwamba halizidi nusu saa, pato umemaliza. Kwa wale ambao watu wa sunna basi ni dakika chache, watu wa bid'a wana korokoro zao kule. Kwa hiyo ukimswalia una qirat, una mlima wa thawabu. Ukimsindikiza mpaka akazikwa una mlima mwingine wa thawabu. Abdullah ibn Umar aliposikia haya kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watakomswalia maiti na kumsindikiza, akasemaje? Farratna qararita kathira, au kama qala, tumepoteza sisi qirati nyingi kwa maneno haya. Yani hakuwa amejiliwa na hii hadith kabla ya hapo. Ilitokea kidogo majibizano baina yake na mmoja, Akamtuma sahaba aende akaulize kwa mama Aisha au mmoja katika ummahati almu'minin kwamba hayo maneno akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na changarawe kwenye mikono yake, akaipiga na chini kwa hasira, changarawe akazipiga na chini. Tumepoteza qiratu nyingi basi. Kwa hiyo bila shaka Muislamu akiona kwamba kuna swala ya jeneza basi anaingia. Kwa nini? Kwa kuna malipo makubwa wamewekewa wale ambao kwamba watamswalia mayit. Manfaa kwao, lakini kadhalika manfaa yanarejea kwa mayit kila wanapokuwa ni wengi, na si wengi tu, bora wengi, bali wengi watu wa tauhid, sio washirikina. Wakifikia idadi ya watu 40, Allah anapokea maombi yao juu ya ndugu yao. Na pale wanamuombea nini wakiswali? Wakimswalia wanamuombea nini? Wanamuombea maembe au matunda? Wanamuombea maghfira, wanamuombea maghfira. Kwa hiyo Allah, hadithi ikisema kwamba Allah atapokea maombezi yao, kwa maana atapokea msamaha wanaomuombea ndugu yao. Kadhalika atakayemaliza mpaka kuzika atapata qirati ya pili kama ilivyokuja katika hii hadithi. Cha ajabu leo wengi katika watu wakiwa kwa msibani, ukifika wakati wa kumswalia mayit, basi wale wanaobeba jeneza wanalibeba mpaka sehemu ya kuswalia, wakishalitua wanakaa pembeni. Wakishalitua pale chini, maana yake sasa zamu za maustadhi, wao wanakaa pembeni chini ya mti au kwenye kivuli cha nyumba, wanasubiri watu wasalie. Baada hapo wanakuja wanabeba wanapeleka. Allahu a'lamu wana udhuru gani wa kisheria, lakini huenda wengi wao hawajui yale yanayofungamana na swala ya kumswalia maiti. Hii ndiyo dhana ambayo iko sawa sawa, hawajui, na wakawa wameridhia ujinga huo, pana kuzingatia kwamba huenda wakafiwa na watu wao wa karibu, huenda wakafiwa na baba zao, huenda wakafiwa na mama zao. Kwa hiyo baba zao na mama zao wakaswaliwa na watu wengine, wao wakawa wamekaa pembeni kwa sababu hawajui jinsi ya kumswalia maiti, wakawa wameridhia ujinga. Wengi wao katika hali hii. Kama hawako kwenye hali hii, basi anajua, lakini anasema hana udhu, hana udhu, sasa sina udhu, kana kwamba ile maji yanauzwa kwa qararita kathira. Haya ni katika masaib ambayo tunayo leo hii katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Tayib, hili ni la kwanza ambalo wamelitaja ahlul ilm kwamba wazo la kuwazika mayit usiku mpaka waswaliwe ni kwa sababu wakati wa mchana huhudhuriwa na wengi, huhudhuriwa na wengi, na kila wanapokuwa ni wengi basi ni bora, kuna ubora unapatikana katika maombezi yao. Kama ambavyo swala ya jamaa, kila watu wanapokuwa wengi basi fadhila za jamaa zinakithiri kuliko wanapokuwa wachache. Kwa hiyo msikiti ambao unaswaliwa jamaa na watu 30 hautokuwa sawa na wale ambao kwamba wataswali wakiwa ni 40, na 40 hautakuwa sawa na 50, wa hakadha, kama zilivyokuja hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya pili ambayo wanahitaja ulama, walikuwa wakiyafanya hayo kwamba wanawazika watu usiku kwa sababu ya uduni wa sanda, kwa sababu ya uduni wa sanda, ili watu wasione sanda aliyozungushiwa yule mayit. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hilo jambo. Lakini katazo hili wamekhtalifiana ulama juu ya hukumu ya kuwazika watu usiku. Kuna wakasema ni makruhu, makruh. Na haya yamenasibishwa na al-Imam Al-Hasan Al-Basri. Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, kwake yeye ndio lilachukiza, ni jambo lenye kuchukiza kuzikana wakati wa usiku, isipokuwa itokee dharura kama tutakavyoona katika hii hadithi. Na wengi wa masalaf na makhalaf wao wanaonelea kwamba jambo hilo sio makruh, sio makruh, bali ni jambo ambalo lafaa kuzikana usiku. Na wakajenga hoja hawa jumhuri ya ahli ilmi kwamba Abu Bakari mwenyewe radhiallahu anhu, Abu Bakar Siddiq na wengine katika waliomtangulia Abu Bakar au waliokuja nyuma ya Abu Bakar katika masalaf wamezikwa katika nyakati za usiku, na wala hilo halikupingwa na yoyote katika Uislamu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu amezikwa usiku, Kadhalika mwanamke mmoja ambaye alikuwa akifagia msikiti alizikwa usiku, wala hakulikataa hilo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni jambo ambalo kwamba linafaa wala sio makruh kama alivyonasibishiwa hilo al-Imam al-Hasan al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi. Anasema katika hii hadithi, fazajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, akakemea Mtume sallallahu alayhi wasallama an yuqbara ar-rajulu bil-layl, mtu kuzikwa katika nyakati za usiku, hata yusalla alayhi, mpaka atakaposaliwa. Sababu ni nini? Zile ambazo kwamba tumezitaja. Illa an yutarra insanun ila dhalik, isipokuwa kama atadharurika mtu kulifanya hilo. Kwa kumetokea dharura, ameshughulishwa na mambo mpaka sanda imekuja kupatikana, labda imechelewa au watu wamechelewa kuitoa maiti mochwari mpaka imetoka saa 11:30. Kwa hiyo mpaka kuiandaa watu waswali magharibi wamalize, giza limeingia. Almuhim, isipokuwa pale ambapo watu watakuwa wamedharurika. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, idha kaffana ahadukum akhahu, pindi atakapomvisha sanda mmoja wenu ndugu yake mayiti, faliyuhassin kafanahu, basi na aifanye njema, aifanye nzuri ile sanda yake, in istataa, kama taweza kufanya hivyo. Masala 35 yanazungumzia jinsi inavyotakikana sanda iwe inamtosha na inastiri mwili wake wote. Kwa hiyo sanda ambayo kwamba itakuwa haistiri mwili wa marehemu, imma haimtoshi au mtosha lakini inaonya, bila shaka ina uzuri au haina uzuri? Haina uzuri. Na Mtume anasemaje sallallahu alaihi wasallam? Idha kaffara ahadukum akhahu falyuhassin kafanahu, atakapomkafini mmoja wenu ndugu yake, basi na aifanye njema, aifanye nzuri ile sanda yake. Falyuhassin au falyuhsin, ima uitie sakna he falyuhsin au falyuhassin uitie fatha, lakin uitie fatha wanasema ulama aswab. Al-Imam Al-Qadhi Iyad rahimahullah anasema wal fathu aswab wa adhhar wa aqrab ila lafdhi al-hadith, kuitia fatha he ni aswab, ni sawa sawa, wa adhhar na ndilo ambalo hudhihiri, wa aqrab na ndilo ambalo kwamba la kurubiana ila lafdhi alhadith, katika lafdhi ya hii hadith. Akhrajahu Muslim wa Ibn al-Jarud wa Abu Daud wa Ahmad. Kwa hiyo sanda hushurutishwa juu yake shurut. Kwanza iwe sabighan tailan, kwa maana sabigan, yenye kustiri, yenye kustiri, kustiri kwa maana zake zote. Kustiri kwa maana imemtosha, amestiriwa na sanda. Kustiri kwa maana ya haionyi, sanda imemstiri. Kadhalika yustahabu, kuna sharti na kuna istihbab. Yushtaru fil kafani an yakuna satira, ili la kwanza. Wayustahabu, na inapendekezwa, an yakuna nadhifan, iwe ni safi, wa an yakuna jadidan, iwe ni mpya, la labisan, isiwe mika, isiwe imetumika, kwa maana mtu kavaa shuka lake huko, sio kwamba imetumika kwamba kuna maiti alipelekewa kaburini akazikwa alafu likafukuliwa ile sanda akapewa maiti mwingine. Imetumika kwa maana shuka mtu kaitumia alafu anaileta iwe ni sanda marehemu. Kwa hiyo inapendekezwa iwe nadhif, kadhalika iwe jadid, mpya, la labisan, isiwe ishawahi kutumika. Hayo ni katika yale ambayo wanasema ulama yustahabu. Warawa aljumlata alakhirata minhu at-Tirmidhi, na jumla ya mwisho ameipokea al-Imam at-Tirmidhi. Jumla gani hiyo? In istataa. Wa Ibn Majah, kadhalika Abu Abdullah Ibn Majah, min hadithi Abi Qatada, kutoka katika hadithi ya Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu.
Waqala Tirmidhi, na amesema al-Imam Tirmidhi, hadithun hasan, ni hadithun hasan. Qultu, nimesema mimi, yani al-Albani rahmatullahi alayhi, bal huwa hadithun sahih. Hii sio hadithun hasan, hii ni hadith sahih. Fa inna isnadahu, kwani hakika isnadi yake an Jabirin sahihun, kutoka kwa Jabir ni isnadi sahihi. Anasema walahu tariqun ukhra an Jabir, na ina njia nyingine isiyo kuwa hii kutoka kwa Jabir. Akhrajahu huwa, ameitaja yeye Tirmidhi, walladhi lahu akhrajahu huwa, ameitaja njia hiyo, walladhi qablahu, na ambayo kabla yake al-Hakim Abu Abdullah al-Hakim katika al-Mustadrak, wa sanaduhu sahih. Kwa hiyo sio hasan, bal ni hadithun sahih. Na ni mambo tofauti baina hadith sahihi na hadithun hasan, ndio? Tayib, wasahihu niambie kwenye Baiqunia anasemaje? Al-Imam al-Baiquni anasemaje juu ya hadithi sahihi? Awwaluha as-sahihu wa huwa ma ittasala. Endelea wewe. Isnaduhu ولم يشذ أو يعل. Endelea. Yarwihi adlun ضابط, يرويه عدل ضابط عن مثله. Endelea, malizia anta. يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد فقه ونقله. ضبط zimegawanyika aina ngapi? ضبط إلى كم قسم ينقسم الضبط؟ إلى كم قسم ينقسم الضبط؟ أنت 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 أنت. إلى قسمين. القسم الأول ضبط كتاب، والثاني ضبط حفظ أو ضبط صدر. ضبط صدر. أحسنت. وماذا يقول في القصيدة الغرامية في الصحيح؟ ماذا يقول في القصيدة الغرامية؟ أنت أنت وأنت في القصيدة الغرامية، أنت هذا، أنت غرامي صحيح. أحسنت، لذة kabisa. أنا أحب الشعر. غرامي صحيح والرجا فيك معضل. واصل. وحزني ودمعي مرسل ومسلسل. حديث nzuri, somo la hadithi nzuri kabisa, mashallah. Anasema والحسن المعروف محل الشاهد kwa hadithi hasan na hadithi sahih tofauti. Kwa hiyo ukisema hasan ila hali ni sahih si sawa. Ndio maana al-Albani rahmatullahi alayhi akasema bal huwa hadithun sahih, sio hadithun hasan. Fa inna isnadahu an Jabir sahih, fa kayfa idha ndamma ilayhi hadithu Abi Qatada. Isnadi toka kwa Jabir yenyewe ni sahihi, yenyewe ni sahihi. Fa kaifa idha ndamma ilayhi, vipi ikiongezewa au ikiongezeka kwake hadithu Abi Qatada yenyewe ni sahihi, vipi ikipata nyongeza huku? Wa'azahu Siddiq Hasan Khan, na ameiegemeza al-Imam Siddiq Hasan Khan fi ar-Rawdati an-Nadiyya, katika ar-Rawdati an-Nadiyya li Muslim, ameiegemeza kwa Muslim, fawahima, akakosea. Kwa nini? Sababu hii haipo kwa Muslim, ipo kwa al-Imam Tirmidhi, ipo kwa al-Imam Ibn Majah. Waham huwatokea wa ulama, yani mtu kwamba akaiegemeza hili sehemu ya kule, akalichukua hili akalisemea kule, ni jambo la kibinadamu, ni jambo la kibinadamu, mtu yoyote likamtokea. Naam, na haambiwi kwamba hana ilmu. Angalia hapa, ile asema la kule, ile akasema la waham kumjia mtu yeyote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam si alisahau? Kaswali raka mbili badala ya raka nne akatoa salamu. Kasahau hajasahau? Kwa hiyo mitume wanasahau, ijekuwa wasokuwa mitume. Isipokuwa maimamu wa Kishia hawasahau. Maimamu wa Kishia hawasahau, wala haijuzu kwao kusahau. Kwa hiyo maimamu 12 wa Kishia ni bora kuliko mitume na manabii. Kwa nini? Sababu wamesema kwenye vitabu vyao mlango unaokusudia kusema kwamba maimamu la yansauna, hawasahau, na mtume kasahau. Aliyesahau na asiyesahau nani bora? Ambaye hajasahau bora. Kwa hiyo maimamu 12 wa Kishia ni bora kuliko Muhammad bin Abdullah kwa itikadi ya Kishia. Anasema wa ziyadatu li Ahmada fi riwayati lah, na ziada ni ya Ahmadi katika moja ya riwaya zake. Ziada ni ya Ahmad katika moja ya riwaya zake, hiyo in istataa. Qala alulama, wamesema wanawazuoni, walmuradu biihsani alkafani, na muradi wa kuifanya njema sanda. Hadithi inasema faliyuhassin kafanahu, na ifanye nzuri njema sanda yake. Muradi wa haya maneno ni nini? Anasema wal muradu biihsani alkafani, na muradi wa kufanya ihsani katika kafan, kufanya ihsani katika kafan. Ni mnafahamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, kila kitu Allah kakifaradhishia ihsani. Ukichukua udhu atakufanya ihsani katika udhu. Ukimchinja mnyama fanya ihsani katika kuchinja. Ukimuua mnyama fanya ihsani katika kuua. Kwa kila kitu Allah ametaka ihsani. Na ihsani maana yake nini? An ta'budaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwa maana ufanye jambo ka ghayat al-itqan, katika itqani ya hali ya juu, ubora na uzuri wa hali ya juu, kana kwamba mwenye amali yake ile yuko mbele yako unamuona, anataka amali yake. Walillahi almathalu al'a. Mfano mtu fundi wake anamjengea nyumba, yule fundi anajenga nyumba, mwenye nyumba yake anayejengewa yuko pembeni anamtazama fundi. Hivi mtaka mseme kwamba ujengaji wake utakuwa sawa na lau kwamba huyu mwenye nyumba hayupo? Utakuwa sawa? Hautakuwa sawa. Akiwa yupo atafanyaje? Atafanya ihsan, atafanya itqan, atafanya uhodari na umaridadi na ufanisi wa hali ya juu. Kwa nini? Mwenyewe yupo mwenye kazi yake. Hata kama alikuwa amejiwekea muda kwamba ikifika saa 3 na kunywa chai kwanza, naacha kazi, napumzika, navuta sigara dakika 3, kama mwenyewe yupo huenda akafanya ile kazi mpaka saa 6, aoneshe ile bidii yake. Akiwa hayupo anaweza kila wakati akawa anachezea simu tu, hana ihsan. Kwa hiyo Allah anataka ihsan hata katika sanda, ihsan katika sanda iwe katika hali nzuri ya ubora ile sanda. Ihsani katika kuchinja, kisu kiwe kikali. Waliyurih dhabihatahu, ampe raha yule mchinjwa wake. Ukimchinja mnyama, mbuzi, ndege kama vile kuku kadha, mpe raha. Katika baadhi ya maana za kumpa raha, ukimchinja mwache apapatike, arukeruke. Mfano wewe ukichapwa na mwalimu alafu ukawa amekandamiza mkono hutoi ya kupiga, ni sawa na kama akakuchapa wafuta kidogo, wapunguza makali, wampa tena mkono. Vipi viwili unapata raha? Ni kwamba akakukamata mkono hufurukuti, au kwamba akakupiga alafu umeachia, wajipangusa pangusa, wajipuzia kidole, si ndio hivyo? Basi mwache arukeruke na damu pia itoke vizuri, mpe raha yule unayemchinja. Hii ni ihsani katika kuchinja. Na ukiua, Allah pia anataka nini? Ihsani katika kuua. Umeshiana vita, jeshi la Waislamu, jeshi la makafiri.
Umeshampiga risasi Netanyahu mfano Yahudi, kafa, basi jambo limekwisha. Huruhusiwi kuchukua kisu kakata sikio, huruhusiwi kuchukua kisu katoboa utumbo, huruhusiwi kuchukua kisu au kumtoboa toboa kwamba wewe kafiri mkubwa, adui wa Allah wewe. Ushamuua basi. Na wale wanyama ambao kwamba tunatakiwa tuwaue kama ni wadudu au kadha, mfano panya au kadha, muue, jambo liishi. Mjusi, wale wajusi wanakaa kwenye taa, ukimpiga pigo moja kamuua hilo hilo moja, thawabu zake ni kubwa kuliko ukimuua mara mbili. Katika maana zake umpe raha, mpige pigo moja takatifu katulia, lakini sio pa pa dakika tatu wamuua mjusi. Thawabu zake ni tofauti na yule aliyemuua mara moja. Ihsan katika kila kitu. Walmuradu biihsani alkafan, na muradi wa kuifanya njema nzuri sanda, nadhafatuhu, usafi wake. Ulama wanasherehesha sasa, falyuhassin kafanahu, tahsin alkafan nadhafatuhu, usafi wake, kwa maana sanda iwe safi, wa kathafatuhu, iwe nzito isiwe inaonya, wasatruhu, iwe inastiri, kustiri kwake iwe inastiri. Kumstiri kwa maana zake mbili, kwa maana imemtosha, kadhalika haimuoneshi ngozi yake. Watawassutuhu, na ukatinaka wake. Ukiulizwa kwamba hii sanda ni duni, wasema sio duni, ni ghali, sio ghali, kati na kati. Hii ni tahsin alkafan. Walaysa almuradu bihi sarfa fihi, na si muradi wala si kusudio la kufanya uzuri katika sanda, asarfa fihi walmughala, maana yake moja, kufanya israf walmughala, na kupituka mipaka katika thamani. Kama babangu jamani asizikwe, babangu sitaki azikwe na hizo sanda za Tatron, nimemwagizia mbaa maalum chatoka China. Kwa hiyo kwa na subra ndani ya siku mbili, sitaki babangu azikwe na kitambaa hicho. Kwa hiyo sio muradi, sio muradi israfu na almughala, kununua kilichokuwa cha ghali chenye thamani ya juu sana, wanafasata na kile ambacho kitakuwa ni nafis mno, nafis expensive, ghali, maana zake zinakaribiana. Hayo ndio ambapo kwamba sisi tunatakikana tuyachunge katika sanda, tuyachunge katika nini? Katika sanda. Akasema rahimahullahu ta'ala, wa amma ishtiratu an-Nawawi, ama sharti aliloliweka al-Imam an-Nawawi, ama kule kushurutisha Nawawi, al-Imam an-Nawawi Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf ibn al-Hasan al-Murri an-Nawawi au an-Nawawi, an-Nawawi qala an-Nawawi au qala an-Nawawi الشافعي. Anasema wa amma ishtiratu an-Nawawi fi al-Majmu' ama kushurutisha kwa al-Imam an-Nawawi katika Majmu' al-Majmu' sharh al-Muhadhab, kaunahu, kule kwake sanda, min jinsi libasihi fil haya, kwamba iendane na jinsi ya mavazi yake marehemu fil hayati, katika uhai wake. Sanda iendane na yale aliyokuwa akivaa marehemu katika uhai wake. La afkhara minhu, isiwe ya fahari kushinda hiyo aliyokuwa akivaa marehemu, wala ahqar, wala isiwe ni duni ya kile alichokuwa akikivaa marehemu. Fa fi nadharun indi, hilo kwangu mimi Albani lina walakin. Kiswahili tunasema ina walakin.
Fafihi nadharun indi, kwangu hilo lina walakin, lina mtazamo usiokuwa ndio. Idh annahu ma'a kaunihi mimma la dalila alayhi, licha ya kuwa hilo alilolishurutisha Nawawi liko katika yale ambayo hayana dalili juu yake, yani mbali na kwamba halina dalili, lakini faqad yakunu libasuhu fil hayati nafisa, huenda mavazi ya marehemu huyu katika kipindi cha uhai wake yalikali au hakira au yalikuwa duni. Fakaifa yuj'alu kafanuhu min jinsi dhalika, sasa itawezekanaje kujaliwa sanda yake kuwa inaendana na jinsi ya yale aliyokuwa akiyavaa? Tumefahamiana vizuri kwamba huyu alikuwa akivaa vitu vikali, bei zake za thamani, nguo zake zatoka majuu, kadha wa kadha wa kadha, basi sanda yake pia iendane hivyo hivyo. Huyu alikuwa ni mtu tu wa kawaida, kadha kadha kadha, basi sanda yake hiyo ya kawaida kawaida. Mbali na kuwa hina dalili hilo, lakini huenda akawa maisha yake huyu alikuwa ni mazuri. Sasa vipi tumtafutie sanda yenye ughali huo, wakati tumeshaona huku nyuma kwamba ihsani katika sanda isiwe ghali, si ndio hivyo? Walmuradu biihsani alkafan nadhatuhu, kathafatuhu, satruhu, tawassutuhu, tawassut, kati na kati. Kwa hiyo kama huyo alikuwa akivaa vitu vya ghali, sanda yake iwe ghali, na hilo linakinzana na yale waliyosema ulama katika kuisherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyuhassin kafanahu. Tumemaliza masala ya 35, na kwamba maneno ya Imam an-Nawawi Ash-Shafi'i rahimahullah hayako sawa, amekinzana na hadithi na amekinzana na wujahat nadhar za baadhi ahli al-ilm.